Eti ningeelewa hivyo ninge comment
Hapa. Ndio maana hata umesema mama alikwambiaje, unashinda sana kwenye TikTok, kumbe kuna kazi ambazo zinakuwa hazijafanyika.
kabisa, aliniambia
Kama kuna nguo zimefuliwa, it means zile nguo si zinatakiwa zinyooshwe, zipangwe kwenye kabati.
mimi nazikunja na
Kwa nini sasa amesema kwamba kwa nini anasema kwamba anafua nguo mara mbili, mara tatu, mara ngapi zimelundikana?
haya basi, yani alizokuwa anazisemea zinazoonekana ni chafu, sio zilizofuliwa. Ila mimi kilichokuwa nasababisha nguo zinaonekana ni hiyo matumizi ya sabuni. Kwa hiyo nilivyojicontrol nianze kutumia mwezi mmoja, bado nilivyokuja kumwambia, nilivyotumia zile 10 mwezi mmoja nikaona nimeweza, basi mwezi ulivyoisha nikaenda kumwambia baba, nikamwambia sabuni imeisha. Ndio hivyo, akanigomba baba mkali. Akawa amenigombeza, unatumia sabuni vibaya. Nipo mwezi mmoja tena bado natumia vibaya. Haya basi. Nikawa na bana, nikawa natumia mwezi mmoja na nusu mifuko 10 na wiki hizi 2. Nilivyokuja kumwambia mwezi mmoja na wiki 2 sabuni bado ilivyoisha, nikamwambia sasa sabuni imeisha. Akaniambia bado natumia sabuni vibaya. Nikawa tena sina namna, nikawa natumia mwezi mmoja sabuni. Ikifika hapo nanunua sabuni kwa pesa yangu mimi, naona kama nimetumia vibaya. Ili ifike miezi miwili ndio tena nije nimwambie babu. Kwa pale ninapotumia nikitumia pesa yangu mimi kununua sabuni ya unga, ndio nakuta pale kuna nguo zinafanya nini? Zimejilundika. Kwa hiyo nitatumia sabuni, nitanunua labda mfuko, nitafua zile nguo, nikishafua zile nguo ndio hivyo. Tena mpaka ipite miezi miwili ndio nije nimwambie babu sabuni imeisha. Hivyo ndivyo ilikuwa mazingira yangu mimi. Ila sio kwamba eti nilikuwa na makusudi mazima nitaka TikTok kweli. Sijui, lakini mimi kwa nafsi yangu mimi sifanyi kazi hivyo kwamba nitaka TikTok halafu kazi zinanitizama. Hapana, pale nyumbani hakuna mama asipokuwepo hakuna kazi nyingi.
Sasa unajua yani nani, bosi ni huyu huyu anamzungumzia dada mwingine aliyeenda vitu vingine ambavyo hivyo vitu ni vitu ambavyo kuna kitu chochote cha ajabu ambacho dada anavifanya ambavyo usingeweza kufanya, lakini amekuzungumzia kama mtu ambaye una attitude, na hili ndio lilikuwa kosa la kwanza siku ile nimekugombeza kwa sababu ya attitude, na yeye bado anakirejelea hicho kitu kwamba una attitude.
Sawa. Vizuri. Hapana, hapana. Hapana. Attitude.
Body language yako haionyeshi kama ni mtu ambaye umeenda pale kusave. Huyu dada anayesifiwa anaonyesha ameenda kuwahudumia.
Naenda kuhudumia.
Mapema kabisa namuuliza nikuandalie kitu gani, naomba unielekeze kutumia mashine, sijui nini. You ask people, especially kama hujaenda pale kama traditional. Na nasikitika kwamba unasema ulipangiwa kama professional. Kiukweli hizi sio sifa za professional dada, sio sifa za professional dada kabisa. Hizi ni sifa ambazo zinapatikana kwenye traditional dada na huwa hatushtuki. Wadada ambao ni traditional, upeo wao ni mdogo, hawajui nini maana ya kuhudumia watu, hawajui nini maana ya kufanya kazi. Kwa hiyo bosi anapoleta haya malalamiko tunamwambia hawa ndivyo walivyo. Lakini ukiwa unaenda pale dada ambaye ni either ni smart au professional, alafu feedback zikawa hizi, maana yake wewe unatuambia kwamba hatutakiwi kukuamini tena kwenye madaraja hayo. Si unaelewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo una nafasi ya yani una, sijui nisemeje, yani kwa hizi kama ni sasa sisi tuna, maana sisi tunakuangalia, tunaangalia ile potential yako, lakini reality inatoka kwa bosi wako. Sasa bosi wako anapotoa feedback ambazo sisi zinaturudisha kwenye daraja lile la chini, it means kwamba ni ndio daraja ambalo litakiwa kupangiwa. Traditional dada ni mtu wa kusukumwa, ni mtu wa kuelekezwa, ni mtu ambaye yani hivyo akiwa kwenye nyumba ya mtu ni chaos. Lakini smart na professional ni watu ambao wakiwa pale, yani mpaka huyu bosi wako anasema hey, kumbe kuna watu kama hawa. Hao ndio tunawapandisha kwenye madaraja, yani kwenye level ya smart na professional ni watu ambao wanaenda kutatua changamoto. Wewe umeenda kuongeza changamoto. Umeleta changamoto kwenye kila kona, kwenye utendaji wa kazi, kwenye ndoa ya watu, vurugu mechi. Sio mtu alipe hela nyingi na bado umletee shida zote hizo, wewe unaona hicho kitu ni sawa?
Hapana.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa upande wako una
Mimi nimekubali feedback, sina tatizo kwa nilikuwa. Mimi angekuwepo ningemwambia, ndio hiyo namaliza.
Kwa hiyo kama umezikubali. Kwa hiyo
Mimi nimekubali feedback. Mimi ninachokiona kwangu za natakiwa kubadilika. Yaani kama hivyo nimeelekezwa natakiwa kubadilika. Hizo sijui body language natakiwa nibadilike, niwe labda hizo body language niwe tayari mtu wa kuelekezeka, labda niseme hivyo.
Maana katika mazungumzo yako ukasema wewe ni mdogo kuliko kwangu.
Na
Hauendi pale kwa ajili ya umri wako, unaenda pale kutoa huduma. Sisi tunasema mtoto wa bosi ni bosi. Kwa hiyo hata kama yule kijana ni mdogo kwako kiumri, still wewe ndio unatakiwa kumhudumia kama huyu dada unayemsikia hapa. Na huyu amepita kwenye training zetu hizi hizi Kwamba unapoingia kwenye nyumba ya mtu kwa ajili ya huduma za mle ndani, haijalishi ni bosi, ni mkubwa, ni mdogo, wale wote ni mabosi zako, lazima uwahudumie kwa unyenyekevu. Yaani ukionyesha ile hichi kitu anachokilalamikia ni opposite yake ni customer care. Umeelewa? Ungekuwa ni mtu ambaye una save kwa smiling, asingeongea habari ya body language, lakini umekuwa una save kwa kisirani. Ndio maana anasema body language yako inakuwa hata kama hujamjibu kwamba hichi kitu hutaki kufanya. Pale ulipokuwa unaweza kujibu, anakuambia fanya usafi, unamwambia nitafanya kesho. Yaani unaweza umejibu, si kasema. Wewe bosi hawezi kukwambia fanya kitu fulani, wewe mfanyakazi umwambie nitafanya muda fulani, yaani ufanye kwa muda wako, hicho kitu hakipo.
Ni kweli, na naelewa, ndio maana sikuwahi kumwambia, na mimi nashangaa kwa nini kasema.
Why sasa? Unashangaa nini? Kasema kwa sababu wewe umemwambia ufanye usafi, unamwambia nitafanya kesho.
Basi sawa, na mimi nasema sawa, nitabadilika. Kama kweli nilifanya nitabadilika. Yaani kama sina
Yaani wewe hujui kama ulifanya. Yaani unapewa feedback zako unasema kama hujui kama ulifanya. Hapo sasa ndio hapo tu kwenyewe ndio unapoonyesha kwamba hauko tayari kujifunza.
maana nina attitude.
Kwa sababu yeye ndio ameishi na wewe.
Hapana. Basi sawa, ni kweli, basi sawa, mimi nitabadilika, sina tatizo kwa kweli katika hilo.
Miezi 9 ni muda mrefu. Anajua kabisa na
Nitabadilika. Mimi kwenye kubadilika napenda kuambiwa, napenda kujifunza, napenda kuwa bora.
sio kweli. Una kwa maneno, lakini kwa vitendo hata hapa kwenyewe unajitahidi sana kujaribu kujitetea. Hatuko hapa kujitetea, tuko hapa kuwaelimisha wadada. Na wewe unajua hiki kipindi kazi yake. Sawa, kazi yake. Ndio maana uko TikTok, uko Instagram.
Ni kweli na account.
Inawezekana hata sisi umetuona huko huko, umetujulia huko huko, na hizi fursa mpaka sasa zimekunufaisha.
Ndio.
Umefanya kazi mkataba wa kwanza umeumaliza, huu mkataba wa pili na wenyewe umesogea mpaka miezi 9. Pamoja na changamoto zako, kazi yetu sisi ni kuwa shape ili muweze kufanikiwa zaidi. Hatuko hapa kwa ajili ya kwenye TikTok wanapenda sana kusema mimi nakandamiza wadada. No, mimi I'm training you kwa sababu shida haiko kwangu. Wewe ungekuwa umenyooka, wewe ungemaliza mkataba pale na kusingekuwa kuna matatizo.
Ni kweli.
Lakini kama mmeshindwana mpaka bosi wako amefikia hatua ya kupiga masingi na amekiri amefanya hilo kosa na ameomba msamaha, ina maana kuna vitu ambavyo vimepelekea.
Mimi sina tatizo.
Sasa kule mnatakiwa, sisi kazi yetu ni kuwafundisha namna gani mtafanya kazi zenu, mlipwe vizuri, lakini wale waajiri wasione kama mmeenda kuleta chaos kwenye nyumba zao. Ndio kazi tunayoifanya. Kwa hiyo badala ya kusema mimi nawakandamiza au Wadada Center inakandamiza, inakaa upande wa mabosi, nyinyi mnataka hela za mabosi. Kwa kifupi tunawaonyesha namna gani ya kubadilisha hela za mabosi zitoke kwenye akaunti zao zije kwenye akaunti zenu through kazi mnazoenda kuzifanya. Attitude gani unaenda kufanya nayo hiyo kazi? Kwa sababu sio swala tu la kufanya kazi. Kila mtu anaweza kufanya kazi. Lakini mpaka mtu anasema ngoja niende Wadada Center, nahitaji professional dada, nahitaji smart dada, nahitaji dada ambaye nitamlipa zaidi, namlipa hela nyingi. Kwani haoni mtaani huko kuna dada 50,000? Sasa anapokuchukua mtu ambaye anakulipa zaidi, alafu unaenda una act kama wale wadada 50,000, it's a problem. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo kazi kubwa sisi tulionayo hapa ni kuhakikisha tunawashape wadada muweze kupata nyinyi mnachokitaka, which is money. Mnakuja hapa hamwendi kumsaidia mtu yoyote. Yaani you are not here kwa sababu unampenda Joyce Kiria au Wadada Center au kule kwa bosi wako ulikuwa unampenda sijui bosi nani na no, ulienda pale kwa sababu you want money. So kazi yetu ni kukufundisha jinsi gani utapata hiyo hela kwa amani kabisa, bila shida, bila kuleta chaos, bila kuleta vurugu. Hiyo ndo kazi kubwa tunayoifanya kwa faida yako. Si unaelewa? Kwa faida yako.
Ndio, faida yangu.
Kwa hiyo hayo ukiyarekebisha ni kwa faida yako, kwa sababu usiporekebisha tutarudi hapa hapa. Hata kama utarudi utasusa, utaondoka, lakini hasara kwa nani?
Hapana, siwezi kususa.
Wako wadada wengi wanaishia huko.
Hapana, mimi siwezi kususa. Hata kama nikishindwa bado tu nitakuja kusema jamani asanteni.
Sasa why kila siku uwe hauendi mbele? Hicho ndio shida yetu sisi. Tunataka msichana anayekuja hapa kwa ajili ya kutafuta mtaji aende straight forward, atafute mtaji wake, aamue kama ulivyosema nataka kufanya kazi miaka 3. Ndani ya hiyo miaka 3 hakuna kurudi nyuma, kwa sababu the minute mkataba unakatika kwa ajili ya changamoto ambazo wewe umezisababisha, you lose money. That is not our goal. Goal yetu sio wadada waluzi hela zao, waluzi dhamana zao. Sisi goli yetu ni wewe upate unachokitaka ili uendelee mbele, kwa sababu huo ndio msingi wa huu mradi. Unawasaidia wadada kupata mitaji, unawasaidia familia kupata wasaidizi wazuri wenye maadili mazuri, wanyenyekevu, wenye heshima. Umemsikia sifa alizotaja hapa? Yaani ni simple, hakuna chochote, hakuna rocket science. Simple, unyenyekevu na kujua nimekuja hapa kuhudumia. Simple. Yaani ni rahisi sana, lakini huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu una kiburi, unaanza kumwangalia yule kwamba huyu ni mdogo ananituma nini, attitude, yani ndio hicho kilichokuponza.
Sawa.
Usiingilie maisha ya watu.
Wamepigana, wamefanyaje, wamefanyaje, waachie maisha yao. Focus na kilichokupeleka, fanya kazi zako jamani. Thank you very much, naondoka. Umemaliza mkataba, maisha yako yanaenda. Na wewe unaenda kuanzisha maisha yako huko. Utakuja kuwa na ndoa yako, utakuja kuwa na dada. Dada akianza kuleta vurugu kwenye ndoa yako utakubali?
Hapana, siwezi kukubali.
Huwezi. Kwa hiyo lazima turudi pale pale kwamba tunakwenda kufanya kazi. Mambo mengine ya mle ndani sisi tunayaona kwa sababu tunafanya kazi kwenye yale mazingira, lakini hatujipi uhalali au hatujipi nani ya kwenda kuyazungumza kwa watu wengine. That is not part ya kazi yako. Unayaona kwa sababu unafanya kazi kwenye mazingira yale. Unafanya kazi kwenye privacy za watu, familia ndani. Kwa hiyo wakipigana unaona, wakigombana unaona, lakini sio kazi yako. Unaelewa? Umepata sana changamoto, tuambie jamani, Wadada Center, hapa kuna shida hii napitia, mnanishaurije? Lakini sio kuchukua maneno kwa mke huyu unapeleka kwa huyu, unapeleka kwa nani, unapeleka, utagombana na watu. Na nakwambia hawa watu saa nyingine wanaogopa kwa sababu wanajua wamewapata wapi. Lakini utakutana na mtu ambaye hatajali hilo. Kwa hiyo utaumizwa kwenye familia za watu, kitu ambacho si hatukitaki. Ndio maana hata wao tunawaambia, dada, ukiona dada mjeuri usije ukamgusa, kwa sababu na wao watapata matatizo. Lakini na nyinyi mkienda kusababisha vurugu kule mtapata matatizo. Kwa hiyo tuko hapa kuwasaidia pande zote. Bosi apate anachotaka, mfanyakazi mzuri atakayempa amani ndani ya nyumba yake. Wewe dada, pata bosi mzuri, au kama ana changamoto zake hazikuhusu, fanya kazi yako iliyokupeleka, pata mshahara wako ambayo ndio lengo lako, endelea na maisha yako.
Sawa, asante, nimekuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio, nimeelewa.
Shauri yako. Mambo ya kuja kusutwa sutwa na umbea mimi siyataki. Na kazi urekebishe.
Sawa.
Umbea kazi. Umeenda pale kufanya kazi, punguzeni maisha ya TikTok. TikTok kuingia, lakini ukiwa umemaliza kazi zako. Yaani ni aibu sisi kukureti wewe, huyu dada ni professional, huyu dada ni smart, alafu tunakuja kuletewa vitu ambavyo wanafanya wadada wa chini.
Sawa.
Hapa sisi tunachofanya ni rahisi sana. Tunakwambia kama unataka kazi kwetu inabidi uende traditional, kwa sababu sifa zako tunazoletewa sisi ni za ma traditional dada ambao sisi hatuwezi kuwalaumu. Bado uwezo wao uko chini. Hata mabosi wakichukua traditional wanawaambia utapambana naye. Huyu ana yani changamoto kama zote ziko kwa hawa traditional. Lakini wewe kama unataka, wewe unataka kwenda kwenye kazi kama traditional?
Hapana.
Na hutaki eh? Lakini mambo ya traditional unabebana nayo. So ndio hivyo. Haya mambo ni hela. Kuwa na heshima ni hela.
Asante.
Kusmile unapohudumia watu it's money. Money is not the only you. Yaani kama Viki ukikaa pale, ni package.
Yes.
Your body language, it's money. The way you save people, it's money. Money ni the whole. Yaani unakuwa mmoja. Sio unafikiri tu kwa sababu nasugua nguo ndio hela. No, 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 no one want to pay. Nani si ana mashine pale zitafua. Atachukua likijana huko nje zitanyoosha. Watu wanataka peace of mind.
Okay.
Watu wanataka peace of mind. Akuone unaweza kuleta suluhisho nyumbani kwake. Lakini sio chaos. Ukileta chaos, yani my friend, hakuna mtu anataka chaos. Dunia yenyewe tu tayari na chaos. Mtu anaporudi nyumbani kwake anataka amani.
Kweli.
Na lazima na wewe uishi kwa akili.
Okay, asante, ndio, asante.
Sawa eh? Haya. Haya jamani, I hope hii content itasaidia wadada wengi. Jamani, hawa mabosi wanachotafuta ni peace of mind. Hata ma traditional still, hizi tabia sio za kwenda nazo. Sisi tunakuja kuleta innovation kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Traditional kweli wana changamoto nyingi, lakini still hizo changamoto unaweza ukazikataa. Ukasema mimi umbea sifanyi, sitaki. Ukasema mimi nitafanya kazi kwa bidii. Bosi wangu yani siendi kuingia kwenye mitandao kabla sijamaliza kazi. Sigombanishi watu ndani ya familia. Sibebi maneno ya huku nikapeleka huku. Kwa hiyo still hata traditional unayo chance. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi wakati naanza kufanya kazi za ndani, nilianza tu kama dada wa kawaida. Sikuanza kama professional, sikuanza kama smart dada. Nimemaliza tu darasa la 7, nimeingia kwenye kazi za ndani. Na leo nimepiga hatua niliyopiga mpaka kuweza kuwadesignia huu mradi ambao unawasaidieni sana. It means kwamba kuna kitu ninacho kichwani. So acheni utraditional, acheni ushamba, acheni vitu vya, yani vitu lokoloko ambavyo vitakusababisha wewe bosi wako aone huna maana. Kaa na bosi wako, yani kuwa chawa wa bosi wako. Watu wanaogopa, wanapenda kulitumia neno chawa kama neno ambalo sijui wanalitumiaje, lakini nakwambia uchawa kwa bosi wako unalipa. Yani usikubali kuharibu kazi yako. Kuwa pale kwenye, yani bosi wako akikohoa itika. Bosi wako chochote umuulize unataka nini. Nimependa sana feedback ya huyu dada ambayo Tumepata kwenye hii huyu dada aliyeenda baada ya dada nani?
Victoria.
Victoria. Nimependa sana. Yaani ni uchawa, yani ni uchawa pro. Bosi wako alfajiri unamuuliza nikuandalie breakfast gani? Unaona kabisa pale wanafua kwa mashine, mimi sijui kutumia mashine. Unaingia kwanza kwenye mtandao unaangalia, unapata idea, alafu mwambie bosi wangu naomba uje unielekeze namna ya kufua. Yaani mtu anajisikia raha kiasi gani kwamba nyumbani kwangu kuna mtu kaingia. Na wako ma traditional wengi toka tumeanza hizi content, na wahakikishia wamepata transformation, wamejifunza na wanafanyia kazi yale tunayowaelekeza. Na hiyo ndio kazi ya Wadada Center. Wadada Center tumekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Na hicho sisi ndicho tunachojivunia kwamba hiyo ndio legacy yetu. Mwisho wa siku taifa hili litakumbuka kwamba kuna taasisi ambayo imeshape wafanyakazi wa nyumbani kuwa professional. Inawezekana. Hakuna mtu alizaliwa professional, ni kujifunza tu. Ukiweka nia ukajifunza unakuwa perfect. Na ukiwa perfect you will get money, una attract pesa. Hawa kina Viki wanalipwa mara 300 huko, professional sasa hivi ni 500,000. Sasa wewe ulikuwa uende 500,000, sasa hivi huwezi kwenda 500,000. Sio kwa feedback hizi. Hizi sio kwa hizi feedback. Yaani hapa kwenye kituoni inabidi ukae, utrainiwe upya. Alafu management ikiona vipi kujaribishe sehemu moja kama smart, kama management itakubali. Na kwa sababu kwa hizi feedback sisi pia hatutaki kuchafuliwa. Sisi tunataka dada kama huyu akimaliza mkataba tunampeleka professional. Huyu lazima tumpe promotion ya professional kama ata sustain hivi hivi, asiwe tena ameenda na huu moto wa mwezi mmoja alafu baadaye anabadilika, anaanza kuzoea watu, anaanza tena hafanyi vile vitu vizuri ambavyo bosi kafurahia. Akiendelea na moto huu mwaka ukiisha, huyu dada anakuwa ni professional. Na huyu dada najua amepita kwenye kozi yetu, ndio maana amefanya vizuri sana. Kuna kozi hapa tunayo sasa hivi tumeintroduce. Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa ukimaliza huu mwaka kama umefanya vizuri ukapewa compliment nzuri, tunakupandisha dau. Lakini sasa hivi ndio hivyo, maviburi yako yamekufanya ubaki hapo hapo. Na sijui kwa Mr. Aaron, unamjua bosi Aaron alivyo mkali. Yeah. Mimi ningekurecommend angalau ujaribiwe tena kwenye smart. Sijajua yeye atachokisema, maana yeye ndio final hapa. Yeye ndio mkurugenzi wetu kwenye operations za ofisi, yeye ndio final. Akikupeleka hapo hapo kama smart, shukuru Mungu. Ila sasa ukapambane.
Sawa.
Uende ukapambane.
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Haya.
Haya, asante.
Haya.